Tunasema mito jamani, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito, mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu, mito ya baraka. Ahadi za Mungu
Watumishi washirikina ila tatu. Hawa wanatumia nguvu za giza kabisa. Na niwaambie ni uchawi upo makanisani siku hizi. Sasa mnapoambiwa tulieni, kuna tafsiri kubwa. Kwa sababu kama maombi, nyie hamfanyi maombi ya kila mwezi hapa? Kama unahitaji. Sasa sikiliza nikuonyeshe ninaposema ujanja ujanja. Hii wengi mmeiona. Nafikiri wengi mmeiona. Kwenye, kwa sababu of course ni ya siku nyingi. Huyu mama mwangalie, yuko kanisani pale analia, madai yake mdomo wake umepinda. Kwa hiyo amekuja kanisani kwa mtumishi wa Mungu. Angalia watu walivyojaa, angalia watu walivyojaa. Kwa amekuja kwa mtumishi wa Mungu amuombee. Mtumishi wa Mungu ghafla alipomuona akasema, Mungu ananionyesha wewe huo mdomo umepinda, sio kwamba ulizaliwa hivyo. Akasema ni kweli. Akasema wewe ulimtukana, ulimsema vibaya mtumishi wa Mungu. Akasema ni kweli baba. Akasema ndio, Mungu amekasirika juu ya mtumishi wake. Basi watu wakashangilia sana kwa sababu mtumishi wao ana maono, anaona kwamba vitu vya ndani vilivyojificha. Anaona sana. Watu wakashangilia na kushangilia. Akaombewa. Baada ya kuombewa, wiki iliyofuata alirudi kanisani. Hii ni hadithi ya kweli. Sasa wiki iliyofuata akakaa katikati kule. Ni kanisa kubwa. Mimi nimefika pale Nairobi kwenye nini, ni kubwa sana. Akapita mbele wanaotaka kusalimia. Akasema mimi naitwa fulani fulani fulani. Naona wengi mmenisahau, nilikuja wiki iliyo, na lazima tumsahau, si alifunika barakoa ya kitambaa, tulikuwa tumuone. Akasema nilikuja hapa, niliombewa wiki iliyopita, nilikuwa nimepinda mdomo. Lakini sasa kanisa likalipuka kwa furaha. Kumbe ndio mdomo umerudi sawa. Na mtumishi wa Mungu alishangilia sana. Akampa Kenya shillings 1000. Baadaye aitakiwa alete wenzie na wenyewe wafanye hayo maonyesho kwa ahadi ya pesa. Akaleta, lakini hakupewa pesa. Akamtafuta yule Ahmed Ali. Wangapi wanamfahamu Ahmed Ali? Sio msemaji wa Simba. Ahmed Ali yule watu wanaofuatilia mambo ya habari Kenya, sasa hivi ni mbunge nafikiri. Wangapi wanamfahamu Ahmed Ali? Wa Jicho Pevu, kipindi kinaitwa Jicho Pevu. Ni mmoja tu, ni mashauri jamani. Aya. Basi Ahmed Ali akaandaa timu kuchunguza. Kumbe huyu mama ni kahaba. Ni kahaba aliokota ili ashuhudie uongo. Baadaye anahojiwa ndio huyu ambaye unamuona sasa hapa, hajapinda mdomo wala nywele, ni mzima wa afya njema, ila hela zikawa. Sasa nilikuwa tamani kama tungekuwa na sauti ungesikia maneno yake. Kwa nini nakuonyesha haya tangu jana? Ndio ujanja, ujanja. Huu sio uchawi, ni ujanja. They are very trick. Ni wajanja tu. Yaani hapa leo, okay, pale Mbeya tuna mshirika. Alikuwa anakaa Kyela. Alikuja mtumishi wa Mungu kutoka huku akaenda Kyela kufanya mkutano. Akawaambia wale wenyeji wa pale wamtafutie mabinti wanne na vijana kadhaa. Akakaa nao kambini mahali. Sasa mmoja ni huyo mshirika. Akamwambia nina hela hapa. Sasa unajua ukiwa kule mtu akikupa 10,000 anakushukuru wiki nzima. Akamwambia nina hela hapa. Ehe, shilingi ngapi? 25,000. Kwamba wewe mwisho wa semina hii Jumapili nitakapokuwa namaliza semina, tangaza kwamba wewe ulikuwa mchawi lakini kwenye semina hii umekamatwa. Yule dada akafikiria, akaenda kumwambia shangazi yake anayesali kwenye lile kanisa. Akamwambia kubali 25,000, kubali. Kwani utakuwa mchawi kweli? Akasema shangazi anitakii mema. Anakuja ananiambia. Akaenda kwa mama yake. Mama yake akamwambia ngupeleke. Ngupeleke Kinyakyusa wake nikusikie.
Umeenda kwa nyama. Huyu alikuwa anasali kanisa hilo la Kipentekoste. Kwa sababu hiyo akahama kanisa, kwamba kumbe ndivyo yanavyofanyika haya, akahamia makanisa mengine ambayo sio ya Pentekoste. Baadaye alipotoka kule ndio tukamkuta na mimi na Mama T tukawa tunamshuhudia, tulimkuta Uyole pale, kumbe ameanza kuuza baa, kutoka kwenye wokovu mpaka kuuza baa, tukamchukua pale. Sasa akasema nikiacha kuuza baa nitafanya nini na sina kitu kingine? Ikabidi tuingie mahali tutafute watu kwenye magrupu huku, na wale ambao wamekuwa kwenye magrupu humu ya WhatsApp, wale ambao tuko wote nafikiri mule mliona ninachangisha kwa ajili ya dada mmoja alikuwa anaitwa Amy, kama waliokuwa wanafuatilia mule, Amy, ili tumpatie mtaji. Kwa hiyo mambo haya yapo, mtu anafuatwa anaambiwa jifanye ulikuwa mchawi, lakini kumbe mambo ya jinsia. Lakini angalia mambo kama haya, hii nishakuonyesha hapa wakati mmoja. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni Malawi au Zambia, ambaye anasema na nguvu za ajabu na Mungu amemfunulia muujiza kupitia nyoka. Sasa analisha washirika nyoka, mnapanga foleni, mnakuja, mnapewa nyoka hivi, alafu na watu. Sasa kwa nini? Kwa sababu tayari watu wameshamwamini, sio chochote atakachosema, kwa sababu wameshashuhudia miujiza ikifanyika ambayo sio ya kweli. Si kama mnanielewa watu wa Mungu. Kwa chochote atakachosema atakubaliana. Mwingine ndio huyu ambaye amevuma sana, anapulizia dawa za mbu watu usoni. Dawa za mbu, watu wanapuliziwa dawa usoni, wanaamini kwa sababu neno la mtumishi wa Mungu la mamlaka liko pale, inafanya kazi. Lakini South Africa hii mliiona wengi, huyu mtumishi alijifanya amekufa, alafu baada ya wiki kadhaa akafa kweli, nasikia. Lakini alijifanya amekufa, kuja kufuatilia, kumbe ulikuwa ni mchezo. Hivi vitu vinatangazwa mpaka kwenye vyombo vya habari wa CBC na nini, ndio maana navisema hapa. Bwana atusaidie sana. Sasa nikasema hii miujiza ambayo tunaita miujiza, kimsingi kimwili ni miujiza inaonekana, lakini tricks, iko miujiza ya mbinu manipulation, lakini iko miujiza ya kishirikina ambayo nitakuelezea pia na hiyo. Kimsingi ni mitego. Nilikwambia ni sawa na mtu hapo unaweza kuona mtego huu, wamekuwekea pesa pale, wewe unafikiri pesa tu pesa, anayekupenda kuwekea dola zote hizo peke yako wewe nani pale? Umefanya kazi gani? Dada mmoja, sitataja jina la huyo mtu pale, lakini sala sala hapa alikuja kanisani pale. Ni mwandishi mpaka leo, ni mwandishi wa habari, alikuja pale kunieleza hivi. Alienda kanisa moja kueleza shida yake. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia ukitoka hapa leo utatumiwa pesa na watu sio wajua. Akashangaa, ina how comes? Inawezekanaje? Akashuka akaenda pale Mbuyuni sala sala, ile njia ya kwenda Kunduchi. Kufika pale message ikaingia kwenye simu M-Pesa. Hela nyingi nyingi, anasema ni nyingi. Akachanganyikiwa, akarudi, akashuka Afrikana, akashuka Afrikana, akatoa hela, akasema nirudishe sasa hivi kwa sababu hii mtumishi wa Mungu alishasema nirudishe kwenye nini zaka, nipeleke zaka bila kuchelewesha. Akapeleka hapo. Zingia akabaki akapeleka benki. Sio kwamba alikuwa hana hela benki. Baada ya mwezi, angalia mambo haya. Baada ya mwezi ndio kisa anakimbia anakuja Boko pale kueleza. Kutoka anaishi Tabata. Akasema mtumishi amenikuta nini? Akasema ameenda benki NMB kwenda kutoa pesa, anakuta hana shilingi kwenye akaunti yake. Hana senti 5, haelewi. Anasema ameenda kuomba statement, anayeonekana kwamba alikuwa anatoa pesa ni yeye mwenyewe. Anatoaje? Unamuuliza, dada ipi ulikuwa unatoaje? Sasa sielewi nilikuwa natoaje, lakini sijawahi kwenda kutoa hela benki. Ni tricks, vinaitwa miujiza. Mtu akupe tu hela zishuke. Umefanya nini wewe? Umefanya nini? Umefanya nini? Biblia inasema Mungu atakupa nguvu ya kupata utajiri. Sio kwamba atafungua milango eti zidondoke hela. Mtu tu anakupa. Kwanza watakuwa kuogopa. Unakuta hata hela zikidondoka njiani, kabla hujaokotwa unaangalia huku na huku, nani kaweka kwanza? Hata kama ni 100 kwanza. Sembuse mtu anakuambia eti M-Pesa ghafla tu mtu katuma milioni 6 kwenye M-Pesa ghafla, humjui. Namwambia sasa ungemuuliza ni nani, akasema hiyo akili haikuwepo. Nimeingiziwa hela kwa sababu mtumishi nabii amesema. Sasa unaweza ukashangaa vitu vya jinsi. Ni mitego.